Jambo la kitaifa linatamatika hivyo kimataifa. Bombo Nixon kwa mara nyingine tena niko na wana Simba na hapa niko na mtani bwana. Mimi naomba apewe ulinzi huyu. Akiamwaga ya kuyamwaga hapa tunaye wana Msimbazi.
Hamna neno. Hamna neno. Anazuiliwa.
Amani mzee wangu.
Amani ipo.
Mpira ni mchezo wa amani. Mpira ni mchezo ambao unatamatisha furaha ndani yetu. Ukiwa kama mwana Yanga, kama jezi inavyojieleza, pengine leo kwenye mchezo wa kimataifa unaenda kukutanisha Simba, unalipi haswa mtani?
Kwanza mimi nimetoka Manzese, jirani yangu huyu hapa. Nimekuja kuangalia mechi ya Tanzania. Tanzania anacheza. Kwanza wana Simba, hongereni sana kuingia kwenye robo. Hongereni nawaambieni, mnapambana. Tulia. Kingine nataka niongee Tanzania nzima yote nisikie kwamba dunia nzima yote zimetangazika na michezo. Tukiangalia Marekani sinema Arnold Schwarzenegger, Rambo. Tukiangalia Brazil, tukimwangalia Ronaldo Lima, Kaka. Tukiangalia China, Jackie Chan, si nani. Sasa hii mipira ndio inatangaza nchi, tukubali tusikubali. Kwa hiyo kwa sasa hivi nataka niseme kwamba huyu kijana Mo Dewji, mimi ningemuona live, ningempata mkono. Huyu kijana anajitahidi. Hii ni mechi ya kimataifa. Hii ni mechi ya kimataifa. Siko umenisoma? Narudieni tena. Nataka niongee kitu kimoja, watu wote mnisikie.
Ndio baba.
Nisikilizeni kwa makini.
Tawile tawile.
Mtoto wa kizungu na mtoto wa Kiafrika malezi yake ni tofauti. Mtoto wa kizungu inabidi alelewe na maneno mazuri ndo ananyoka. Ila mtoto wa Kiafrika mpaka umfinye umpige ndo atakusikia, mpaka mwili wake usikie. Sasa kikosi changu cha Yanga, mimi nataka kuona mwezi wa 8 tunaingia kimataifa. Hawa kila siku wanatuzomea mitaani, mimi leo inaniuma. Kwa nini? Ila humu ndani humu kwa mwaka huu, Yanga ya mwaka huu humu ndani watatuambia Simba ni kwa nini? Ni kwa nini?
Kwa wachezaji gani?
Sio nisemeje? Barabara kuu kati ya Mandela Road na Nyerere Road ni barabara gani kubwa mtatuambia humu ndani? Ila nataka tena nirudie tena.
Ila kimataifa tayari mmenyanyua mikono.
Narudia tena.
Ndio.
Unavyosikia Simba anacheza kimataifa, mimi neno Simba natoa, nasema Tanzania anacheza kimataifa. Siko umenisoma? Tanzania anacheza kimataifa. Ila sasa tukirudi humu ndani ndo tutakuja kubadilisha nini majengo ya serikalini. Wana Yanga sasa hivi tumejipanga, mwakani lazima tumle mtu nje ndani kimataifa.
Lazima.
Lazima. Hawa tumewachoka kila siku mtaani wanatuzomea eti yo. Simba ni ya kimataifa, Yanga ya kitanzania, eti maskari wa hapo mpakani wanailinde stock. Mnaniumiza mnavyonitania huku.
Sasa ndio uhalisia.
Sawa, ni uhalisia.
Ndio.
Kubwa. Yanga kabisa.
Bwana, hao ni wananchi bwana, wakiwa na jambo lao, lakini mwana Yanga ameshindwa kujizuia hapa, machozi yanamtoka mara baada ya fedheha anazozipata kwa mtani akiwa anawakilisha Tanzania kimataifa.
Ikiwa wenzao tunaanza tarehe 24, Yanga sasa tunaanza tarehe 30. Yenu ya Kimwinyi.
Basi mimi nitoe fursa ya kipekee na adhimu tupate dua kidogo kwa ajili ya mwakilishi wa Tanzania kwenye michuano hii ya kimataifa.
Hilo ndio swala muhimu.
Ndio.
Ya Rabbi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tunakuomba Mwenyezi Mungu kupitia dua hii na dua ambazo zimeshapita kabla hii, uifanyie wepesi timu yetu ya Simba, kwa sababu ikifanikiwa Simba ndio imefanikiwa Tanzania. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu ajalie wale ambao bado wana mioyo ya kuwapokea watu ambao ni wageni ambao hatuwafaidishi chochote katika nchi hii. Mwenyezi Mungu wape mtihani ya kutokuongea kila akiofika katika dua, rafiki yangu wasahau aiombee dua mema. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tunakuomba kupitia Simba yetu hii, ya Mwenyezi Mungu tufikishe katika malengo. Nia si nusu tu, ya Mwenyezi Mungu, nia ni fainali na kuleta kombe hapa. Mwenyezi Mungu tunaamini kwa mwezi huu mtukufu, mwezi huu wa Ramadhani, tunaomba dua zetu zikubaliwe, zifanikiwe. Rabbana atakabal minna, Rabbana atakabal minna, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Mwenyezi Mungu kwa wale waliosoma leo hapo, iwe ile Qur'ani Mwenyezi Mungu iwe ndio imesafisha maadui zetu wote wanatuombea mabaya sisi Simba, na ile nia yetu ya Mwenyezi Mungu tujalie kupata magoli 6 basi tufanikishwe. Kwa kusema tuseme alhamdulillah rabbil alamin.